Serikali kupitia Bohari ya Dawa MSD inatarajiwa kuokoa zaidi ya shilingi bilioni 30 kwa mwaka katika uagizaji wa dawa na vifaa tiba baada ya ujenzi wa viwanda vinne vilivyopo Idofi, Makambako, Njombe pamoja na Dar es Salaam kukamilika. Na hii ni baada ya kupata changamoto ya kuagiza dawa na vifaa tiba hasa wakati wa corona kutokana na mipaka mingi kufungwa. Haya yamesemwa na mkurugenzi wa utawala na rasilimali watu Eric Mapunda wakati akielezea mafanikio mwaka mmoja tangu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aingia madarakani na fedha alizozitoa kusaidia ujenzi wa kiwanda hicho, ambapo wanategemea ifikapo mwakani waanze kuzalisha dawa na gloves za kitabibu.
Kama tulivyosema, lengo letu ni kuondoa changamoto ya upatikanaji wa dawa. Kwa hiyo hiyo itakuwa faida namba moja kwetu kama taasisi, lakini pia kama nchi. Tukumbuke 90% ya dawa tunazotumia ndani ya nchi yetu kwa magonjwa yetu tunayoyafahamu tunaagiza kutoka nje ya nchi. Faida ya pili, vifaa tiba vitakavyozalishwa vitakidhi mahitaji ya wananchi na watapata bidhaa hizi kwa gharama nafuu. Kwa kuzalisha wenyewe, kwa kutumia nguvu zetu wenyewe, kwa maana labor charge, tunapunguza gharama za uzalishaji. Kwa ni matarajio yetu bei ya ununuzi itapungua. Lakini mwisho, miradi itazalisha ajira ya moja kwa moja 200. Tunatarajia kutakuwa na waajiriwa wa moja kwa moja ambao kwenye ajira kudumu kwenye viwanda hivi 200. Lakini multiplier effect ya uzalishaji sote tunaifahamu. Wauzaji wa vyakula, wasafirishaji, watakaojenga biashara ndogo ndogo kuzunguka eneo, na mji wa Makambako utakuwa umepata nafasi ya kuchangiwa pato kubwa la kibiashara kwa uwepo wa mradi huu. Nini kinatarajiwa kuzalishwa? Of course tumesema, lakini viwanda hivi vinatarajiwa kuzalishwa surgical na examination gloves. Wataalamu kule ndani wametuambia surgical na examination gloves ni mipira ya aina gani. Na kiwanda hiki cha gloves kitazalishwa gloves 20,000 kwa saa, sawa na jozi 10,000 kwa saa moja. Lakini tutazalisha vidonge na vya rangi mbili tablets ambazo zitazalishwa 330,000 kwa saa, na vidonge vya kawaida kwa maana ya capsules ambavyo vitazalishwa 425,000 kwa saa. Dawa hizi ni paracetamol, amoxicillin, amoxicillin na ampiclox. Kiwanda cha dawa za maji kitazalisha jumla ya lita 180 kwa saa. Dawa zifuatazo ni pamoja na cough syrup kwenye kiwanda kile cha maji, paracetamol syrup, cotrimazole syrup, unajua maneno ya kitaalamu haya, na metronidazole syrup. Kuna swali la msingi la kujiuliza, kwa nini tumeweka mradi huu Idofi Makambako na isiwe sehemu nyingine katika nchi yetu? Sababu Tanzania ni kubwa. Sababu kubwa tuliambiwa kule ndani ni hali ya hewa ya ubaridi, mipira ya mikono inahitaji kupoozwa, inahitaji kupaka ambacho kiko makao makuu, ununuzi wa eneo hili, ujenzi wa maghala haya pamoja na ile jengo pale la kantini tunaendelea kulijenga umegharimu kiasi cha fedha shilingi bilioni 16.7, ambapo shilingi bilioni 15,562 zilitolewa na serikali na sehemu inayobaki inachangiwa na mapato ya ndani kutoka MSD. Changamoto ambayo tunaiona kwa sasa ni upatikanaji wa malighafi kwa maana ya utomvu aina ya latex. Juhudi tunaendelea nazo kuhamasisha. Kwa sasa tutaagiza utomvu kutoka nje, lakini ardhi ya Tanzania inaruhusu upatikanaji wa mpira kwa maana ya ukanda wa pwani kule Zanzibar na maeneo mengine. Tunaendelea na jitihada za kuhamasisha na kwa kushirikiana na wizara zingine za kisekta kama Wizara ya Kilimo ili kuona Watanzania wanahamasishwa kuzalisha zao hili ili tuweze kutumia fursa ya soko la malighafi hii katika kiwanda chetu.
Licha ya taarifa hizo njema, moja kati ya vitu ambavyo vinagusa hisia ukifika kwenye kiwanda hiki hapa Makambako ni kukuta malkia wa nguvu wakina mama wakifanya kazi za kubeba zege, kujenga majengo mbalimbali hapa na nyingine mbalimbali ambazo kwa kawaida kwenye baadhi ya watu kwenye jamii huziona kwamba huenda ni za kustahili kufanywa na wanaume pekee.
Kimeongezeka kwa kidogo kwa sababu sijaanza muda mrefu, lakini toka nilivyoanza Mungu amesaidia nimepata afadhali.
Tofauti. Mwanzo ulikuwaje na sasa hivi unavyo?
Mwanzo na saizi tofauti. Naona mwanzo na saizi hivi saizi nilivyoanza kufanya kazi hapa, kwa kweli nimeendelea vizuri.
Mabadiliko gani ambayo baada ya kufanya kazi kipato unachopata kimeonekana?
Kimekusaidia nini? Labda ulikuwa na uhitaji gani?
Kusomesha watoto shuleni, nasomesha wanangu wadogo wadogo.
Kwa kweli ndio hicho nakuja nafanya kazi hapa inanisaidia wanangu kusoma kwa mahitaji madogo madogo pale nyumbani yananisaidia kwa kweli.
Na watoto unalea peke yako au una mume wako naye?
Ya, nina mume, tunasaidiana hivyo hivyo.
Na
Na hao wamejenga, walioanza mwanzo wamejenga. Imewasaidia kwa kweli.
Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Cosmas Muririe.